Sasa sheria ya Kiislamu imebainisha pia kwamba alkhitba, yani uchumba wa ikhtiyar zauja, na kuchagua mchumba. Sasa kuchagua mchumba, utakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa maelekezo kwa kawaida mwanamke namna gani ataweza kuolewa. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunkahu almar'atu li arba'in. Kwa kawaida mwanamke huolewa, watu wanaangalia mambo manne. Kwanza, limaliha, mali yake, manake mali nayo ni kitengo muhimu. Walijamaliha, na uzuri wake. Walihasabiha, na heshima yake. Kwa hiyo heshima kunaingia nasabu, nasaba yake, heshima jinsi alivyojiweka kwamba anajitunza, yani personality yake akitokea kiasi ya kwamba anakupendeza na nini, heshima yake. Halafu la nne, walidiniha, dini yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akakokoteza sana hiki kipengele cha dini, akasema fadhfar bidhati dini taribati yadaka, mpate mwenye dini. Usipompata mwenye dini itaramba michanga mikono yako, kwa maana kwamba utaruka patupu. Au kwa maana fadhfar bidhati din, mpate mwenye dini. Ukimpata mwenye dini taribati yadaka, itakithiri kheri yako. Fadhfar bidhati din taribati yadaka, mpate mwenye dini itakithiri kheri yako. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hili kitengo cha dini amekokoteza sana, kwa sababu maswala ya mali ni kitu ambacho kinachumwa. Unaweza kuwa umemwoa mwanamke ni maskini, lakini wakati huo huo Mwenyezi Mungu akawaleteeni mali. Na vile vile swala la uzuri, pamoja na uzuri wake hautakusaidia sana uzuri kama itakuwa hakuna dini. Kwa hiyo dini Mtume sallallahu alaihi wasallam ameikokoteza, na dini ni mali makubwa katika maisha ya ndoa. Sasa unapokuwa unamchagua mwanamke mwenye dini katika maisha ya ndoa, ndipo utakapoona raha, kwa sababu